Tumekuja kuzungumza nawe, tumekuja kusemezana na wewe, haja za mioyo yetu zijulikane nawe Bwana. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikisoma kitabu cha Samueli toka jana na nikaona kuna mambo ambayo Samueli aliagizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ninaongea na watumishi ambao wameteuliwa na wakachaguliwa kusimama katika zamu ili kuombea kanisa la Bwana, ili kuombea wachungaji, sio mchungaji wenu tu, lakini kuombea wachungaji katika mataifa yote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona huyu mtumishi Samueli alipoteuliwa, yeye aling'ang'ana sana na Sauli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asijue kuwa Sauli Kristo amefanya nini? Kristo amemkataa. Aling'ang'ana sana na Sauli asijue ya kwamba Sauli kakataliwa na Kristo. Kuna mambo ambayo lazima tuache nyuma.
Amen.
Kuna mambo tutaachana nayo.
Amen.
Kuna mambo hatutayakodolea macho.
Oh yes.
Mambo hatutashikamana nayo. Sisi tutaacha tujue ni nini Kristo anataka, ana uamuzi gani na maisha yetu.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Samueli wa kwanza 16 kuendelea hapo chini ukishuka. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza ukishuka chini. Hiyo ndio habari ambayo ninainenea wakati na majira kama haya. Inasema kwamba Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona kuna mambo Kristo anataka tuachane nayo. Kuna mambo Bwana wa mabwana anataka tuyaache.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Kristo hataki tuzidi kuzishikilia, maana kuna kazi ambayo ametia katika mikono yetu.
Hallelujah. Amen.
Kunayo sauti ambayo anataka kukuzungumzia. Kuna mambo ambayo usiyashughulikie kamwe.
Amen. Amen.
Kristo anakuambia toka huko. Huko nilishotoa macho yangu, huko nilishotoa macho yangu.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Kaa tayari ni kwa ajili ya familia ya Yese. Samueli tunaona alisikia sauti ya Mungu, akaamua kutoka na kwenda katika jamii ya Yese.
Hallelujah. Amen.
Hapo anajua Sauli ni muuaji.
Hallelujah. Amen.
Sauli ye aliishi kuua.
Amen.
Ukiendelea kusoma inasema ya kwamba aliposikia hiyo habari alisema, nitakwendaje kwa Yese na Sauli atakapojua habari hizi si ataniua?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunamuona Samueli akiwa na uoga.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu kwa yale maandiko mmesoma ya kuwa watu wawe hodari.
Oh yes.
Watumishi wa Mungu wanafaa kuwa hodari, tena wenye ushujaa kwa kazi ambao watafanya, maana sio kazi yao, wao wanatekelezwa.
Oh yes. Yeah. Yes. Oh yes. Yeah.
Unaambiwa today's duty ni Mariakani, unakwenda pasipo na kuangalia nyuma.
Oh yes. Hallelujah.
Samueli akainuka, akachukua pembe yake akamwambia Kristo, nitawezaje kwenda pale Sauli atakapojua ya kwamba nimekataa mambo yake na nimeenda kumtafuta mfalme katika nyumba ya Yese atanimaliza.
Amen. Amen.
Kristo anapenda sana mtu wa hekima, anapenda mtu ambaye amejaa hekima.
Hallelujah. Amen.
Wacha tuendelee kusoma mstari wa pili. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama mmoja, nawe ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Huyo ni maneno ya Mungu. Mungu akamwambia kwamba chukua ndama mmoja uende katika nyumba ya Yese. Ukifika mahali pale, wewe usiseme umekuja kumteua mfalme. Hapana, wewe sema nimekuja kumtolea Bwana dhabihu, na ninaomba familia nzima itokee mahali hapa tuweze kumfanyia Bwana ibada ya kumtolea dhabihu.
Yes. Hallelujah. Amen.
Sadaka tayari niko nayo ya ndama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo hekima ikatumika kwa Samueli, akamchukua ndama na akaelekea.
Amen. Yes.
Alipofika kwa Yese akamkuta na watoto wake, akamwambia nimekuja kwa amani. Tunaona Biblia ikimuuliza, je, umekuja kwa amani?
Yes.
Samueli akamwambia, ndiyo, nimekuja kwa amani na ninaomba nyote mkatoke ili tuweze kumfanyia Bwana dhabihu.
Amen.
Bwana Yesu amsifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Mwambie mwenzako hekima ya Kristo. Hekima ya Kristo inahitajika katika safari hii. Hekima ya Bwana inahitajika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ukiona mtu kuna vile kuko wewe unapasua hiyo. Hapana. Tumia hekima.
Amen.
Hata Kristo aliona ya kwamba Samueli atakapoenda tu kiholela holela, huyu Sauli atamuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaendelea na kuniambia wakaja wana wa Yese wakafika mahali pale. Kumbe wakati ulikuwa umetimia ya kwamba mfalme atachaguliwa, atatoka katika ile boma kama vile ulivyochaguliwa kutoka kwenu, vile ulivyochaguliwa katika madogo zako, katika madada zako, ukaambiwa wewe ndio utakayesimama kwa zamu ili uweze kuombea hiyo jamii, ili uweze kuombea hao wazazi. Wewe ndio utakayewakomboa, wewe ndio utakayewatoa katika mikono ya utumwa, wewe ndio utakayewatoa katika uchawi.
Amen.
Usijione wewe vile ulivyo. Kristo anasema ni wewe aliyekuita, wewe ndiye utakayekomboa hiyo jamii.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapita. Biblia inasema firstborn alikuwa mkubwa katika mtazamo wa nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mtazamo wa nje, Samueli akaangalia firstborn wa Yese akasema, kweli huyu ndiye atakuwa mfalme. Bwana akamwambia, lasha, mimi Bwana siangalii kama wanadamu, vile wanadamu wanavyoangalia hivyo ndivyo siangalii hivyo, ninaangalia kama Mungu mwenyewe.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Akapita, Kristo akamkataa.
Amen.
Akaja wa pili, hivyo hivyo akakataliwa. Akaja watatu, hivyo hivyo akakataliwa. Biblia inasema walikuwa na umbo mzuri sana, umbo ambao unakaa kifalme, lakini kumbe Mungu aangalii nje.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako, Mungu aangalii nje.
Mungu atazame nje.
Yes. Kama hujapitia dhihaka, kama hujapitia madharau, chunguza sana wokovu wako.
Hallelujah. Hallelujah.
Lazima udhihakiwe, lazima udharauliwe, ili Kristo aje kujifunua kwako, ili Bwana wa mabwana aje kujionyesha kwako. Watu wasimame waseme, tunamuona Mungu katika mama huyu, tunamuona Mungu katika baba huyu. Kinachotangulia ni dhihaka na kuona ya kwamba huwezi.
Hallelujah.
Yesu akauliza, watoto wako wameisha? Akasema kuna kamoja kanachunga kule, kuna kamoja kanachunga, kale kamoja sidhani kama kanaweza, kale vile kalivyo sidhani kama kanaweza.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Kumbe kalianza huduma ya uchungaji kakiwa kadogo, kalianza na kuchunga kondoo kama vile nilianza kuchunga kuku, hivyo ndivyo kalianza kuchunga, kakitayarishwa ili kaweze kuchunga watu. Yes.
Hallelujah.
Kumbe hawakupata huo ufahamu.
Oh yes.
Hawa wengine wanafanya kazi za maofisi, lakini haka kanaishia porini, kale kanachunga kondoo. Kumbe kalikuwa kanatayarishwa, my friends, kanatayarishwa kwa sababu ya kazi kubwa ambao Bwana alikuwa ametia ndani yake.
Hallelujah. Yes. Amen.
Alikuwa amemweka msituni ili achunge wale kondoo, maana kuna kondoo watu ambao walikuwa wamewekwa tayari, na wale kondoo walikuwa ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wakuje kuchungwa na yule mtoto ambaye amedharauliwa kwanza na mzazi wake, akaona hawezi.
Amen. Amen.
Jamani, Samueli huyo hawezi, vile kalivyo akawezi yako ni kadogo tu. Samueli anasema, ukiendelea kusoma, alisema hatutaketi hadi afike, hatutaketi chini hadi afike.
Yes. Hallelujah. Yes.
Walipomuona Bwana anasema ndiye huyo, inua pembe yangu mumwagie mafuta, maana wakati umefika, wakati wa kufanya kazi umefika. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Wakati ukifika, haijalishi wale wako mbele yetu wana kimo ya kiasi gani, haijalishi walio nyuma yetu kimo yao inatoshana vipi, sisi tumejawa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye kupitia msalaba ndivyo tulivyo.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Usicheze na kudharauliwa na mzazi wako.
Amen.
Hata yeye hana ufahamu, Biblia haisemi alianza kazi hapo. Yeye alirudi wapi? Alirudi porini. Alirudi kuendelea na kuchunga.
Oh yes.
Alirudi kuendelea na kuwalisha kondoo.
Yeah.
Kumbe Bwana alimutayarisha. Kuna maana ya haya mafuta. Haya mafuta kuna maana yake.
Yes.
Kuna kazi kubwa ilikuwa inangojea.
Yeah.
Kuna kazi ilikuwa iko tayari ili wakati ukifika Kristo aitekeleze kazi ya mafuta aliyoweka ndani ya mtumishi wake Daudi.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Yes. Ukiendelea kusoma hapo mlango wa 17, penda sana habari za wafalme.
Oh yes. Oh yes.
Wewe ukienda nyumbani hicho kitabu kisome vizuri.
Oh yes.
Zima TV yako, redio yako, keti chini, soma hicho kitabu.
Yeah. Oh yes.
Ule ufunuo utaupata hapo, utakuwa na ujasiri my friend.
Amen.
Nothing will stand beyond you.
Amen.
Nothing. Inaambiwa Wafilisti walikuwa wakisimama mlima huu, nao wana wa Israeli walikuwa wanasimama mlima ule.
Oh yes.
Wana wa Israeli wameongozwa na Sauli. Kumbuka hapo Sauli amekataliwa, lakini bado ni debe tupu, lakini bado anawaongoza wana wa Israeli.
Yes.
Nao Wafilisti wako pande ile.
Amen.
Tunaambiwa na Biblia katikati ilikuwa ni bonde.
Yes.
Katikati. Wakati ukifika, Mfilisti yule ambaye alikuwa ni nani? Goliathi anatokea. Anawatukana wana wa Israeli. Anawatukana, anawaambia hamuna nguvu nyinyi, hamuna nguvu nyinyi, hamwezi jambo lolote, hakuna kitu mnaweza, na kama mnaweza mmoja wenu ajitokeze ili akuje kupigana na mimi.
Yes. Amen.
Wana wa Israeli wanajificha, wanakimbia, maana lile Goliathi lilikuwa ni lijitu, lilikuwa ni limutu likubwa.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Sasa wana wa Israeli wanapotazama, wao wanajificha, wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Daudi bado anachunga kondoo, hajaanza kazi yake.
Amen. Amen.
Ikafika wakati babake akamuita, akamwambia, njoo hapa mwanangu, unajua mandugu zako wameenda na Samueli na Sauli ili wakaweze kupigana na Wafilisti.
Amen.
Imefika ni wakati uwapelekee chakula. Daudi akasema, nipe mkate niwapelekee.
Amen.
Akapewa mkate, akawapelekea mandugu zake. Alipofika mahali pale, kumbe ndio muda ambaye Goliathi amejitokeza, amejiinua, amejiweka kifua mbele, akasema atoke wapi Muisraeli atakayekuja kupigana naye?
Hallelujah. Hey. Hallelujah. Yeah. Hallelujah.
Waisraeli nyinyi hamwezi.
Yes.
Daudi akaghadhabika, akawaambia wale walikuwa hapo, mimi nataka kwenda kupigana na ule mtu.
Hallelujah.
Wale watu wakamwambia, acha mchezo nani?
Hallelujah.
Kwanza wewe ni kijana mdogo sana. Biblia inasema hivyo, kijana mdogo na kierere na kimbelembele.
Amen. Yes. Ndio. Ndio.
Kumbe kuna kimbelembele si chako, kumbe kuna kimbelembele kinatoka kwa Bwana, kimbelembele kinatoka kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Yes.
Yes.
Akamuuliza, atakayepiga huyu Mfilisti mtampa nini? Daudi akaambiwa atapewa mali nyingi, kisha atapewa mke katika nyumba ya kifalme.
Hallelujah. Hallelujah.
Akasema nataka kupigana naye.
Amen.
Akanyamazishwa. Kwanza madugu zake wakamwambia, funga mdomo, funga mdomo, songea hapa.
Yes. Yes.
Vile ulivyonyamazishwa huko kwenu, unatoa hoja, unaambiwa uwezi, wewe hakuna kitu unajua, nyamaza.
Hallelujah. Yes.
Daudi akawaambia, sikia niwaambie, ninapokuwa malishoni, simba alijaribu kushika kondoo, huyo simba nikamshika kwa mikono yangu nikamrarua.
Amen. Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Dubu akakuja akajaribu kumshika kondoo, nikamshika huyo dubu nikamrarua.
Yes. Hallelujah. Yes. Yeah.
Hata huyu Goliathi nitamrarua kama vile nilivyorarua simba na nikararua ndovu, hivyo ndivyo nitakavyomfanyia huyu.
Yes. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samueli akaja akamwambia, ndugu yangu, naona uko tayari, shika hii mavazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli akampa mavazi, akavaa yale mavazi Daudi. Hapo Goliathi anatukanana, anamwambia wewe hauwezi, wewe mtoto mdogo, nitakutawanya na nyama zako nitazitupia ndege wa angani.
Yes.
Kako kimya, Daudi kako kimya, akaongei, kanajua ni nani anaenda kufanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipovaa yale mavazi ya Sauli, alisikia ni mazito, akasikia hawezi, akasikia hataweza, akayatoa, akamwambia Sauli, hii siwezani naye, kunaye yule ambaye yuko ndani yangu.
Amen. Yes. Yeah. Amen.
Hapo ndipo mafuta alianza kufanya kazi. Mafuta aliyomwagiwa na Samueli 5. Kisha akachukua kombeo, akatembea kwa ujasiri, akasema mtu huyu nitamaliza, haijalishi kimo chake kinatoshana na nini.
Yes. Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Kumbuka huyu Daudi mwili wake hakuna chochote amefunika, lakini Goliathi amejifunika sawasawa.
Yes. Ndio. Yes.
Inaitwa bullet,
Proof.
amejifunika kisawasawa, bullet proof.
Amen. Yes.
My friend, kumbe hakuwa anajua Goliathi achi na hii bullet proof, angevaa stone proof.
Yes.
I think angevaa stone proof. Alidhania atakuja na mishale, kumbe kuna stone. Hasijue, angetambua hayo maneno, angetafuta stone proof. Hiyo ufahamu ukatolewa kwake. Biblia inasema Daudi akajiandaa, akazungusha kombeo, akasema wewe umenikujia na nguvu zako za mwili, lakini mimi nimekukujia na Yesu mwana wa Nazareti, hicho kichwa chako nitakimaliza.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Akazungusha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaachilia. Tunaambiwa hiyo jiwe ndio iliyomwangusha Goliathi, akaanguka, akaanguka.
Yes. Oh yes. Yeah. Yes.
Kumbe hakuwa na stone proof.
Hallelujah.
Stone iliingia mpaka ndani, haikujua kama kuna proof yoyote nje.
Yes. And
Napenda vile Daudi mjasiri.
yes.
Hivyo ndivyo nataka Mungu akufanye. Hivyo ndivyo nataka uwe.
Hallelujah. Amen.
Usitingishwe na uchawi, usitingishwe na aina yoyote, usitingishwe na maneno ya watu.
Yes.
Jua Bwana wa mabwana aliyekuuluku bado yuko nawe, yuko nawe.
Hallelujah. Amen. Amen.
Alikuwa amesema Mfilisti nitamaliza, kumbe hivyo ndivyo itakuwa.
Yes. Ndio. Amen.
Yeye Daudi akaenda akasimama juu yake.
Yes.
Tunaambiwa ile sword yake, ile sword yake Goliathi, Daudi akachukua akakata kichwa chake, akasimama juu yake, akainua kichwa cha Goliathi, akasema nimemaliza.
Yeah. Ndio. Yes.
Kumbe anapoinua hivyo, Wafilisti wanakimbia, Wafilisti wanaogopa. Daudi akakomboa wana wa Israeli. Daudi akaleta ukombozi katika wana wa Israeli. Hivyo ndivyo utaleta ukombozi katika jamii yenu, katika maisha yako, katika nchi ya Kenya, katika kanisa lake utaleta ukombozi, maana wewe ndiye Daudi, wewe ndiye Daudi, Daudi wa siku ya leo.
Amen. Hallelujah. Amen.
Haya maandiko niliyasoma, kumbe ni maandiko yangu ninapewa.
Amen. Amen.
Ninaambiwa haijalishi mlima uko kiasi gani, yule mlima ulioangusha juzi, ulioangusha jana, hata huu wa leo utaanguka tu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wewe kuwa hodari na shujaa, ukijua kunayo mafuta ambayo niliachilia ndani yako yatakwenda kufanya kazi, yatakwenda kufanya kazi.
Oh. Hallelujah. Yes. Ndio. Amen.
Ulidarua simba ukiwa hujamwagiwa mafuta, ukaua dubu ukiwa hujamwagiwa mafuta.
Yeah.
Haya mafuta yataua Goliathi, atakufa, taisha.
Oh. Amen. Yes.
Ujasiri na uhodari, yes, pasipo na uoga.
Amen. Amen. Yes.
My friend, hii safari si ya wale waoga, si ya wale wa kusitasita, si ya wale wanaojiuliza maswali.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Hapana, inataka watu kama Daudi ambao hawatazami nje.
Yeah.
Kwa kimo ya nje Goliathi ni mkubwa, anatoshana na mlima, lakini anajua sio kwa nguvu zake, bali kupitia nguvu za Yesu zilizoko ndani yake ndizo zitafanya kazi.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako kuwa hodari.
Kuwa hodari.
Yes, kuwa hodari. Daudi hakujua anamwagiwa mafuta akapigane na Goliathi.
Oh yes.
Hakujua, aliona tu ni ibada imeisha.
Oh yes. Amen.
Maana ilipoisha alirudi msituni.
Hallelujah.
Usicheze na mafuta, usicheze na mafuta.
Oh yes. Amen.
Mafuta yanafanya kazi, haijalishi itachukua muda gani, mafuta yanafanya kazi.
Amen. Hallelujah. Amen.
Yes. Na ukiona nimepewa habari za mafuta, Mungu anataka ajiteulie akina Daudi, ajiteulie akina Daudi watakaosimama ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, watakaosimama ni kwa ajili ya taifa la Kenya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa achana na mambo yote, achana na mambo ya Sauli. Sauli ashakataliwa na Bwana,
Yes.
Uliza Mungu, unataka nini?
Hallelujah.
Unataka nifanye nini?
Yeah.
Unataka unitume wapi?
Oh, yes.
Mimi niko tayari, niko tayari kutekeleza kazi uliyoweka ndani yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Glory. Oh, hallelujah.
Yes, mafuta, nguvu ya mafuta, nguvu ya mafuta inatikisa miamba.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen.
Nguvu ya mafuta inafanya milima tambarare.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Nguvu ya mafuta haiko uoga, ni jasiri, ni jasiri.
Yeah. Yes. Hallelujah.
Haijalishi wanasema nini, haijalishi umedharauliwa, haijalishi umedunishwa, haijalishi umeteseka kiasi gani.
Yeah. Yes.
Hata Daudi aliteseka, lakini wakati ulipofika, wakati ulipofika, wakati ulipofika, Bwana alijitukuza ndani yake, alijidhihirisha.
Hallelujah.
Ninaomba uhodari na ushujaa uwe ndio sehemu yako, uwe ndio fungu lako.
Hallelujah.
Bwana akakutawala.
Oh, yes. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mafuta
Glory, glory.
ambayo Bwana anataka kujiteulia watendakazi wa nyumba hii, maana pasipo na mafuta ameona vita mumevipiga, ni sawa mumeua wakina simba, mumepigana na Wafilisti, lakini kuna mafuta ambayo anataka mupande kiwango.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kuna kiwango anataka mupande ya kufanya nini?
Yes. Hallelujah.
Uhodari na ushujaa,
Amen. Amen. Hallelujah.
ya kwenda kiwango kingine, ya kwenda kiwango kingine.
Amen. Amen.
Kiwango kingine huwezi enda hivi hivi mpendwa, hauwezi kwenda hivi hivi.
Hallelujah. Amen.
Huo ushujaa na uhodari na hekima itokao kwa Bwana haiwezi ikaja hivi hivi, inahitaji Kristo mwenyewe anene ni kwa sababu yako, kama vile alinena na Samueli akamwambia ni wakati sasa utoke uende kwa nyumba ya Yese, pale kuna mtoto ambaye nimemweka.
Oh yes. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Bwana tunamwambia ya kwamba ni wakati ujiteulie watu wako katika kisima hiki, katika nyumba hii ya Rehobothi, teua watendakazi wako ili Bwana wawekee mafuta, wawe hodari kama Daudi, wawe hodari na mashujaa watakaosimama kwa nafasi, watakapoomba miamba itatetemeka, watakaoomba wachawi watakimbia. Wafilisti walikimbia, hata uchawi utatoroka ukisimama katika nafasi,
Amen. Amen. Hallelujah.
ukisimama katika nafasi.
Amen.
Sio ibada ambayo utaizoea. Hii si ibada ambayo utaifananisha na ingine.
Amen.
Uteuzi ulianza kitambo kwa Daudi, kabla ya kumwagiwa mafuta.
Hallelujah. Hallelujah.
Mafuta ilikuwa tu hii ni confirmation, lakini kumbe uteuzi wa Daudi ulianza kitambo.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Hivyo ndivyo Bwana anataka kujiteulia watu ambao watasimama katika nafasi, watasimama kupigania wengine, watasimama kutetea wengine, watasimama kuombea nchi ya Kenya, watasimama kuombea mataifa ya nje, wataombea marais na kazi itatendeka.
Hallelujah.
Uteuzi wa Daudi ulianza kitambo, haukuanza tu wakati alipomwagiwa mafuta.
Hallelujah. Hallelujah. Oh yes.
Mafuta ilikuwa ni thibitisho ya kwamba kuna kitu amebeba, maana ingekuwa ni mafuta angeua simba na dubu, lakini kwa mikono yake alilarua simba, alilarua na dubu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hiyo ni kuwa alipita mtihani.
Amen. Hallelujah.
Yes, alipita.
Amen. Amen. Amen.
Na mambo ambayo mumekutana nayo ni dhahiri shahiri, mumepita, mumepita yale mambo mumekutana nayo, mumepita, mumeua simba, mumeua na ndubu.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa ni Wafilisti ambao wanahitaji mafuta.
Hallelujah.
Hawa Wafilisti hawawezi mkono mtupu, wanahitaji mafuta iwe juu yako ili ikafanye kazi.
Hallelujah. Yes.
Mafuta ikafanye kazi, mafuta ikafanye kazi.
Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah.
Asante Mtakatifu, asante Bwana wa mabwana, asante muweza wa yote.
Hallelujah. Oh, yes, Lord. Terrible.
Watoto hawa ninawaweka mikononi mwako.
Yeah.
Unasema kabla hujawazaa, kabla hata hawajaumbwa, Baba
Hallelujah.
Daudi, chagua Daudi, chagua Daudi katika nyumba hii, atakayesimama katika taifa la Kenya, atakayesimama katika bonde hili. Jichagulie Daudi Bwana, jichagulie Daudi, jichagulie Daudi, jichagulie Daudi, jichagulie Daudi. Weka roho ya ushujaa ndani yake, weka roho ya uhodari ndani yake, Bwana wa mabwana. Hata anaposimama Wafilisti watakimbia, watesi watakimbia, maadui watakimbia. Weka roho ya ushujaa, roho ya uhodari, roho ya uhodari. Achilia roho ya uhodari, achilia roho ya uhodari, achilia roho ya uhodari, achilia roho ya uhodari, roho ya ushujaa. Muguze kwa mkono wako, mkono wako, mkono wako ulio hodari, ulio hodari, mkono wako ulio hodari ndio utakao wainua. Mkono wako ulio hodari. Chagua moto, chagua moto katika nyumba hii ya Rehobothi. Jichagulie moto, jichagulie moto Bwana atakayesimama katika nafasi, ili taifa likapone, ili kijiji kikapone, ili bonde hili likapone, ili bonde likapone. Ako wapi Daudi? Daudi ako wapi? Ako wapi Daudi? Daudi ako wapi? Daudi ako wapi? Roho ya ushujaa inamiminiwa ndani yako, roho ya uhodari inamwagwa ndani yako, roho ya hekima inawekwa ndani yako. Wacha ukafanyike shujaa, fanyika shujaa, fanyika shujaa, fanyika shujaa, fanyika shujaa, fanyika shujaa, fanyika hodari, fanyika hodari kwa jina la Yesu, ili kisima hiki kikakule matunda, washirika wakafurahie. Daudi akisimama, Wafilisti watatetemeka. Daudi akisimama, watesi watakimbia. Daudi akisimama, watesi wataondoka. Daudi, Daudi unaitwa, Daudi unaitwa na Bwana, Daudi unaitwa na Bwana, Daudi unaitwa na Bwana, ukafanye kazi ya Bwana ambayo Bwana aliweka mikononi mwako, ili ukatekeleze, ili ukawafikishe wana wa Israeli katika mikono ambayo ni ya salama. Asante, asante Bwana wa mabwana, asante muweza wa yote, asante Mtakatifu, asante Bwana, asante kwa kazi yako, asante Jehova, asante kwa kuhudumia watu wako, asante mfalme wa ajabu. Unasema ya kwamba tulianza tukiwa wengi, ndiposa umejiteulia. Daudi wa siku ya leo anasema alijiteulia, alijiteulia Daudi, na huyo Daudi ni wewe, huyo Daudi ni wewe, maana hukushindwa na safari, hukushindwa na mwendo. Hata mawimbi yalipoinuka, changamoto zilipoinuka, wewe ulikaza mwendo. Amejichagulia Daudi, na Daudi wa siku ya leo, huyo Daudi ni wewe. Oh my Father, wacha Bwana ukajitengee siku ambao Bwana mfalme wa ajabu, mafuta yataenda kufanya kazi, yataenda kuleta thibitisho ya kwamba Bwana umewateua, ya kwamba Bwana umewateua ili wakasimame katika nafasi na hiki kijiji kikapate kupona. Mshukuru tu Bwana. Asante Bwana wa mabwana. Mshukuru tu Bwana wa mabwana. Mshukuru Bwana wa mabwana. Daudi, Daudi tumshukuru Bwana. Daudi mshukuru Bwana, ametenda maajabu, amekutendea maajabu. Hiyo safari haijakuwa ni rahisi, lakini yeye ameikamilisha, ameikamilisha salama, ameikamilisha salama, ameikamilisha salama. Baba, tunasema ni asante, tunakuabudu Bwana, tunakuinua muweza wa yote. Pokea sifa Mfalme, pokea heshima, utukufu wote ni wako. Mtenda maajabu ni wewe, umetukuka na umetawala. Tunakuinua Bwana, tunakuabudu. Asante ni kwa kutufanya uhodari, asante ni kwa kutufanya mashujaa, asante ni kwa hekima na maarifa ambao Bwana umemimina ndani yetu. Wacha Roho Mtakatifu Bwana akazidi kututawala, akazidi na kutuongoza, akazidi na kutusaidia kutekeleza yote Bwana kupitia neno lako Baba. Tukawe ni matunda, tukawe ni kitabu ambacho kitasomeka. Pokea sifa, pokea na heshima, maana zote ni zako. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.